Iko hivi, kugawa urithi kwa watoto ni swala la lazima au la hiari?
La hiari, sio lazima.
Kwa nini?
Nimesema sio lazima kwa sababu wewe mwenyewe mawazo yako yanavyokutuma unaweza kutoa urithi kwa yatima hata sio mtoto wako au kwenye kanisa au msikitini. Kwa sababu maoni yako na moyo wako unavyokutuma ndio vile.
Safi sana.
Ndio njia inayotakiwa.
Kwa hiyo kumbe urithi sio mtoto wako.
Urithi sio mtoto wako.
Unaweza ukaamua kwamba napeleka shuleni.
Shuleni.
Je, swala la mtoto kusaidia mzazi ni hiari au lazima?
Ni lazima kwa sababu na wewe ulimlea na lazima yeye akulee.
Sasa kwa nini swala la urithi iwe hiari alafu kwenye
Swala la urithi inakuwa hiari kwa sababu gani? Huyo mtoto nilitafuta pesa nikamuoa mama yake. Na hiyo pesa kutoa urithi nitafuta mimi, kwa hivyo na hiari kutoa popote na kuona kuna manufaa.
Lakini huoni kama mnatuonea watoto?
Hao watoto watafute wa struggle.
Kwa sasa sawa, ndio sisi tuna struggle kwa sababu na sisi ya watoto wetu.
Sasa hayo ni maoni yako.
Basi asante mzee. Mzee, nakuuliza swali moja kwamba kugawa urithi kwa watoto, urithi kwa watoto ni swala la lazima au hiari?
Hiari.
Ni hiari. Je, swala la watoto kulea wazazi au kuwasaidia ni swala lazima au hiari?
Ni lazima.
Kwa nini watoto wao lazima kulea wazazi alafu wazazi kwenye urithi iwe hiari?
Sasa nikajibu hapo Kwamba ni lazima, mzazi amekuzaa, lazima umlee, lakini mtoto umemzaa na yeye ata ndio maana yake.
Wewe jibu. Sasa kwa nini kwenye urithi umbania na unahitaji malezi yake na yeye?
Ulisi inategemeana na ulicho nacho. Sasa umeona, yaani ulicho nacho inategemeana na ulicho nacho, unamgawia watoto. Kwa hiyo sijui.